Sifa kwa Bwana. Na kusalimu rafiki yangu mtazamaji katika jina la Yesu Kristo. Ninakukaribisha tena siku ya leo katika kipindi hiki cha neno la Mungu, kipindi ambacho kinakujia kila siku kutoka hapa Bienve Ministries Online. Nikuombe tu kama haujasubscribe, uweze kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili kila siku uendelee kupata mafundisho na masomo mbalimbali ambayo yatakusaidia katika maisha yako ya kiroho, katika maisha yako ya kiuchumi, katika kila sekta ya maisha yako. Usikose kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kutembelea account zetu ya Instagram Bienve Ministries Online, na utapata vitu vingi huko ambavyo vitakusaidia katika maisha yako. Tuombe kabla ya kusikia neno la Bwana siku ya leo. Baba, asante kwa ajili ya siku njema, siku nzuri ya baraka ambayo umetujalia. Ninakuita Roho Mtakatifu wakati huu Bwana, ili uweze kusema na mtazamaji wangu huyu. Ninakukabidhi muda huu Bwana, ili Mungu uweze kutufundisha neno lako, na hilo neno liweze likawa mwanga na nuru katika njia zetu. Asante Mungu, maana wewe ni mwema na umejibu maombi yangu. Ni katika jina la Yesu Kristo ninakuomba na kushukuru. Amen. Ndugu yangu, siku ya leo nataka nikupe mambo matano ambayo yatakusaidia ili uweze kuwa na uchukue maamuzi sahihi katika maisha yako. Unahitaji kuchukua maamuzi ambayo hautakaa kujutia. Sababu tambua kwamba ndugu yangu, maisha yako unayoishi leo, yani kile ulicho leo ni matokeo ya maamuzi yako ya jana, na kesho yako ni product ya maamuzi ambayo utachukua leo. Kwa hiyo ni lazima uweze kuchukua maamuzi ambayo yatakuwa mazuri, maamuzi ambayo hutakaa kujutia, ili kesho yako iwe nzuri, ili kesho yako iwe bora. Kwa hiyo lazima leo uweze kuchukua maamuzi sahihi, na mimi Mungu amenituma ili niweze nikusaidie namna gani utaweza kuchukua maamuzi mazuri katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nitakupa mambo matano ambayo yatakusaidia ili kwamba maamuzi yako ambayo utachukua leo kwa ajili ya kesho yako, kwa ajili ya kazi zako, kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya mambo yako ya maisha yako kwa ujumla. Nitakupa mambo matano ambayo yatakusaidia uweze kuchukua maamuzi ambayo ni mazuri. Ngoja tusome Biblia katika kitabu cha Mithali sura yake ya 11 na mstari wake wa 14. Inasema hivi: pasipo na mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa ushauri huja wokovu. Narudi tena, pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Fungua tena Biblia katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wake wa 10. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10, neno la Bwana linasema hivi: lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Amen. Jambo la kwanza ambalo litakusaidia uweze kuchukua maamuzi ambayo yako sahihi juu ya maisha yako ni kwamba usiwe haraka kuamua. Usiwe na haraka haraka ya kuamua. Mara nyingi watu tunapenda kufuatana kwamba unaona mwenzako sababu ana haraka na we unataka uwe na haraka ya kwake. Nataka nikwambie hivi ya kwamba emergency ya mtu mwingine sio emergency ya kwako. Nitoe mfano mmoja ya kwamba wadada mara nyingi unaweza ukawa umeombwa na kaka fulani, amekwambia kwamba amesikia roho yake kukupenda na anahitaji uwe mchumba wake ili siku moja muweze kuoana. Na utasikia dada mara nyingi, dada mwenye busara, mwenye hekima, mwenye roho wa Bwana, hawezi kujibu hapo hapo, utamwambia ndio au hapana. Lazima uwe na muda wa kutafakari, uwe na muda wa kuomba Mungu. Sasa mara nyingi utaona dada unaweza ukajibu kwamba sawa, nimesikia, lakini nipe muda niende nikamuulize Mungu, nikatafakari pia. Sasa utaona kwa mfano ule mwanaume ana haraka haraka, anataka umjibu ili labda ana mipango yake fulani, anakupigia simu, basi vipi, umesha tafakari, nijibu, nijibu, nijibu. Sasa na wewe haujapata jibu kabisa la kusema ndio au hapana, lakini sababu umeharikishwa, huyu mwenzako ana emergency, anataka apate jibu haraka haraka, wewe na wewe haujapata jibu kabisa sahihi, lakini sababu emergency ya kwake unataka uifanye emergency yako, utajibu ndio au hapana. Kwa nini umeharikishwa kujibu?
Kwa hiyo lazima uwe na muda wa kutafakari kabla ya kuchukua maamuzi yoyote. Usichukue maamuzi wakati una furaha sana. Yaani umefurahi sana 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 sana, unaanza kuambia, unaanza kutoa maahadi hapo, nitafanya hiki, nitakufanyia hiki, nitakufanyia hiki. Sababu umefurahi, basi hapo hapo unaanza kuongea ongea, unaanza kutoa ahadi. Au umekasirika sana, una hasira sana, unaanza kuamua wewe nitakufanyia hiki, yani mimi nitafanya hiki. Unaamua katika hasira ya haraka haraka, itakupeleka pabaya. Kwenye Biblia kuna mfalme alikuwa na sherehe, ameita watu wakawa wanacheza wanafurahi. Sasa kulikuwa binti moja amecheza vizuri sana mpaka mfalme roho yake ikafurahi. Mfalme akafurahi, akafurahi. Akamwambia ule binti, akamwita ule binti akamwambia, binti umecheza vizuri sana, umenifanya na enjoy. Yani mfalme kwenye furaha akaamua, akatoa maamuzi ya haraka haraka. Akamwambia ule binti, niombe chochote utakacho nitakupa, hata nusu ya ufalme wangu nitakupa. Yaani kabinti tu kadansa, kanakuja kanacheza cheza, mfalme anafurahi sana mpaka unaanza kuahidi na nusu ya ufalme. Unamwambia chochote uombe nitakupa. Ule binti sababu naye akafurahi, akaenda kwa mama yake, akamwambia, mama, mfalme ameniambia kwamba nimuombe chochote ninachokitaka atanipa. Mama yake naye sababu alikuwa mama, huyo mama alikuwa anatoka na mfalme, yaani alikuwa anazini na mfalme. Akamwambia, na mfalme yani na Yohana Mbatizaji alikuwa anakemea mambo kama haya ya kwamba ole wenu, maana sio mambo mazuri kwamba wewe ni mke alafu unatoka unauiba mume wa mtu. Yani Yohana Mbatizaji alikuwa anaongea ukweli. Na ule mwanamke mara nyingi alikuwa anakwazika, alikuwa anatafuta namna gani basi huyo Yohana Mbatizaji maisha yake imekuwa hatari kwake, sababu anamwambia ukweli. Badala ya kupokea ule ukweli, ye anamuona sasa kama ni adui yake. Mama ule akamshauri binti yake, akamwambia, wewe mwambie mfalme akupe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Sababu mfalme naye aliamua kiharaka haraka, akaamuru ya kwamba Yohana Mbatizaji auawe. Basi na ule binti akaletewa kichwa cha Yohana Mbatizaji. Sasa kile kichwa kilimsaidia kitu gani? Badala ya kuomba vitu vya maana, ya kuomba mfalme, naomba nisome, nipe kazi, nipe kitu, yani badala ya kuamua vitu vya maana, lakini sababu mfalme aliamua haraka haraka bila kutafakari, ikabidi matokeo yake sasa yakawa mabaya ya kichwa cha Yohana Mbatizaji kukatwa. Nataka nikwambie ndugu, tafakari kabla ya kuamua. Usiwe haraka haraka kuamua. Lazima uwe na muda wako wa kutosha kabla ya kuchukua maamuzi yote, sababu kesho yako ina depend na yale maamuzi mazuri au mabaya utakayoyachukua leo. Chukua muda, usiwe na haraka ya kuamua. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili ambalo litakusaidia, tumesoma katika kitabu cha Mithali, nasema hivi, pasipo mashauri taifa huanguka. Lazima uombe ushauri kwa watu wenye hekima. Ukitaka maisha yako yafanikiwe, ukitaka maamuzi yako ambayo utaweza kuyachukua leo yasije yakakudondosha, usije ukaporomoka, usije ukajutia, lazima uombe ushauri kwa watu wenye hekima. Sio kwa kila mtu unaenda kumwomba ushauri, sababu watu tunakuwa nadanganyika. Umeambiwa kitu, umeahidiwa kitu, unaenda kuombaomba shauri yako. Au mtu mwingine, unajua hii mitandao ya kijamii, hizi social network siku hizi zimekuwa za ajabu sana. Mtu ana shida lake, anaandika pale kwenye page yake kwamba jamani, nina shida na hiki na hiki na hiki, mnanishaurije? Yaani unaomba wale friends zako wa Facebook au wa Instagram, unaomba ushauri. Sasa zile comment utasoma pale ushauri, mwingine atakwambia jinyonge, mwingine atakwambia fanya hiki, mwingine wewe na wewe, sababu ndo unaona ndo watu wenye hekima wanaweza kukusaidia, utafuata yale mambo yao. Lakini mtu mwenye unaweza kaomba ushauri ni mtu gani? Ni mtu ambaye kwanza anakupenda. Ni mtu ambaye ana maono, ana jicho la Mungu, anaona, yani ni mtu wa Mungu. Ni mtu ambaye anakutakia mema. Ni mtu ambaye hana upendeleo. Yaani atakuambia kweli hata kama itakuumiza. Ni mtu ambaye ana ujasiri wa kukuambia ukweli hata kama utakuumiza. Ndio mtu wa kuomba ushauri. Usipende tu kukumbatia kumbatia watu ambao wanapenda kukuambia mambo ya kukufurahisha. Lazima yani kumbatia mtu ambaye anakuambia ukweli hata kama ni wa kukuumiza, lakini ni ukweli wa kukusaidia. Bwana asifiwe sana.
Daudi wakati zote alikuwa anapata shida, alikuwa anakimbilia kwa nabii Samueli, sababu alijua kwamba Samueli ndio aliyepewa maagizo na Mungu ya kumpaka mafuta kuwa mfalme. Samueli ndio alikuwa anaona kitu ambacho kilikuwa ndani ya Daudi wakati hata baba yake hakuwa anakiona, wakati hata wazazi, yani ndugu zake hawakuwa anakiona. Samueli aliona kile kitu ndani ya Daudi, na kwa hiyo Daudi muda wote ilibidi aende kwa Samueli kumwomba ushauri wakati alikuwa anafuatwa na mfalme Sauli anataka uwawe, naye akaenda kuomba ushauri kwa Samueli ya kwamba nafuatwa huyu mfalme, mbona ananiwinda, nifanyeje? Kwa hiyo Samueli alikuwa anamshauri, anamwambia hapana, usimuue, hata kama una uwezo wa kumuua, huyo ni mpako wa mafuta wa Mungu, usimguse, usiguse mpako wa mafuta yake, achana naye, wewe kimbia, jifiche, fanya hivi. Samueli alikuwa anamshauri, na ikabidi Daudi alikuwa anachukua maamuzi sahihi, maamuzi mazuri. Sababu gani? Alikuwa anafuata ushauri wa mwenye hekima. Wewe washauri wako ni watu gani? Bwana asifiwe. Watumishi wa Mungu ambao Mungu amewaweka juu yako ni wanatakiwa wawe washauri wako wa kwanza. Wazazi wako, wewe mara nyingine unaendaga unajiachia kwa watu, wakati una wazazi ambao wana maono juu ya maisha yako, la usikie mashauri yao. Mtoto na Biblia inasema kwamba tii wazazi wako, waheshimu baba na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi juu ya uso wa dunia. Wewe unafuata mashauri ya mabesti wako, unaacha kufuata ushauri wa wazazi wako ambao wana maono juu ya maisha yako, ambao wanakutakia mema. Unafuatafuata watu ambao hawakufanyii chochote, hawakusaidii chochote. Lazima upate ushauri wa watu wenye hekima ili maamuzi yako yawe sahihi kila siku. Bwana asifiwe. Jambo la tatu, kusanya, uwe na habari ya kutosha kabla ya kuamua. Unataka kuamua kufanya biashara? Yani kabla ya kuingia kwenye biashara fulani lazima ujue kwanza, yani ujihabarishe kwanza, hii biashara inakuwaje? Nataka kuuza nyanya, nyanya wanafanyaje? Nanunua na nazipata wapi? Zinakaa siku ngapi kabla hazijaharibika? Naenda kuuzia. Yani lazima upate habari za kutosha kabla ya kuamua. Usiamue tu kiharaka haraka, tafuta kwanza habari kwa kila kitu. Nimesema tena, maisha yako ya kesho yanategemea na maamuzi ambayo unayachukua leo. Kwa hiyo kabla ya kuchukua maamuzi ya jambo lolote, lazima kwanza utafute habari, information kabla ya kuchukua maamuzi yoyote. Bwana sifiwe sana. Jambo la nne ambalo litakusaidia kuweza kuamua maamuzi ambayo yako sahihi, ndio tumesoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura yake ya 10. Nirudi tena kusoma Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10. Biblia inasema hivi: lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu. Nataka niseme hivi kwamba lazima ufanye upelelezi wa kiroho kabla ya kuamua. Lazima ufanye upelelezi wa kiroho. Uwe na contact na Roho Mtakatifu, sababu Roho, Biblia inasema kwamba Roho wa Mtakatifu, Roho wa Mungu akiwa ndani yako atakufunulia mambo yanayoficha, yani mambo ya siri, hata mafumbo ya Mungu, yani hata siri za Mungu, Mungu atakufunulia ukiwa na contact naye, ukifanya kwanza upelelezi wa kiroho. Upelelezi kazi yake ni nini? Nikwambie, labda hujui kazi ya upelelezi. Yaani hata kwenye taifa kuna idara maalum ya upelelezi, na ile idara kazi yake ni kusema yani wana kazi maalum ya kutafuta habari yani ambazo hazionekani, mambo ya siri kabisa, mambo ya top, top secret. Ndo kazi ya upelelezi, kutafuta zile habari. Yaani unaweza ukawa unaona vitu, unaishi, unasikia habari kwenye radio, unasikia taarifa kwenye radio, lakini zile taarifa ambazo unasikia kwenye radio, unaziangalia kwenye TV, unazisoma kwenye mitandao, ni matokeo ya mambo, yani ya mambo ambayo kazi za upelelezi zimeshapitia kwanza, zimeshapitia, na inawezekana hata wameshazuia vitu vingine ili visifanyike. Wao wanaona kabla vitu havijatokea, wanaviona. Na ndo kazi ya ufunuo katika maisha ya mtu. Lazima uwe na ufunuo katika maisha yako ili uweze kuchukua maamuzi sahihi. Lazima uwe na ufunuo. Ufunuo ni kitu gani? Labda ujue ufunuo ni nini. Ufunuo ni kugundua kitu ambacho kimefichama, Ufunuo ni kufunua kitu ambacho yani unaweza ukawa hapa unasimama hapo hapo umekaa, lakini pale chini kuna vitu ambavyo wewe hujue. Kwa hiyo ili uweze kuvijua lazima uwe na ufunuo. Ili neno ambalo nakuambia hapa naongea na wewe hapa ni ufunuo, sababu havijaandikwa kwenye Biblia, lakini ni ufunuo. Yani ufunuo nataka niseme ya kwamba ni zaidi hata ya maandiko. Lazima uwe na ufunuo ili uweze kuchukua maamuzi sahihi. Bwana asifiwe. Ufunuo ni updating. Yani lazima uwe update. Unaweza ukawa umechelewa, yani unachelewa, hauna habari fulani, hauna information yoyote, hauna ujuzi wowote. Lakini kama una ufunuo utaweza kufunuliwa vitu. Ndio maana utaona mtu hajui kusoma, hata hajui kuandika, hajui kuandika wala kusoma, lakini akiwa na Roho Mtakatifu, Mungu anakufunulia vitu ambao wanasayansi hawawezi. Mungu anafunulia, yani anakufunulia dawa ambayo madaktari wameshindwa kupata, lakini kama una ufunuo, nikwambie utapata vitu ambavyo haviendani na wewe, haviendani, yani haviendani na wewe, lakini sababu Mungu yuko ndani yako unafunuliwa vitu top secret. Lazima uwe na ufunuo kabla ya kuchukua maamuzi. Unataka kuoa mwanamke, unataka kuolewa na mtu, unataka kwenda sehemu, omba Mungu nifunulie. Kuna vitu vingine vinatufikiaga katika maisha. Mungu amesha kuonyesha kitu, lakini hauelewi kauli ya Mungu, hauelewi namna ya Mungu ya kuongea. Yaani sababu gani? Haujatafuta ufunuo kwa kila kitu. Oh my God, nitaongelea vizuri jambo la ufunuo na litaweza kukusaidia siku moja katika maisha yako. Jambo la tano ambalo litakusaidia kuweza kuchukua maamuzi sahihi, kuwa yani fanya kumbuka maamuzi uliyoyachukua kabla, maamuzi uliyoyachukua zamani, maamuzi uliyoyachukua katika historia yako. Sikia, lazima uangalie hisia gani ulikuwa nayo ulipochukua maamuzi fulani ambayo yalikuwa na matokeo mazuri. Ulikuwa kwenye hali gani ya roho? Ulikuwa kwenye hisia gani ulipochukua yale maamuzi ambayo sasa hivi unaishi matokeo mazuri ya maamuzi uliyoyachukua zamani? Lazima uangalie katika historia maamuzi mazuri uliochukua, maamuzi ambayo hujakaa kujutia, ulikuwa kwenye hali gani kabla hujachukua yale maamuzi. Itakusaidia pia wakati wa sasa unataka kuchukua maamuzi kwa ajili ya jambo fulani, itakusaidia pia uweze kuangalia uko kwenye hali gani, una hisia gani, yani uko kwenye position gani, ili uweze kuchukua yale maamuzi ambayo yatakusaidia siku za maisha yako. Lazima uangalie maamuzi mabaya, yani maamuzi ambayo unajutia kwamba ningejua, ningejua, ningejua. Yale maamuzi uliyachukua ukiwa kwenye hali gani? Ulikuwa na hisia gani wakati ulichukua yale maamuzi? Na sasa wakati unapojikuta leo tena yuko kwenye ile ile hali, yuko kwenye ile, unasikia hizo hisia ulizosikiaga wakati ulichukua maamuzi ambayo unayajutia leo. Ulichukua maamuzi ya kuolewa na huyo mwanaume, ulichukua maamuzi ya kuambatana na yule mtu wakati ulikuwa kwenye hisia fulani, ulikuwa kwenye hali fulani, ulikuwa kwenye changamoto fulani. Kwa hiyo ukawa unasema tu yani mtu yote akija tu naondoka naye. Ulikuwa kwenye hisia fulani, ulikuwa kwenye hali fulani ya mapito fulani. Kwa hiyo ukakumbatia chochote kilichokuja mbele yako, ukaamua. Lazima utafakari kwanza, uingie kwenye historia yako, ujiulize kile unaishi leo ni kizuri au kibaya. Maamuzi uliochukua katika historia yalikuwa sahihi? Ulikuwa kwenye hali gani kabla ya kuchukua yale maamuzi? Na utaona maamuzi yako yataweza kuwa mazuri kila siku katika maisha. Nataka nimalizie kwa kusema kwamba ni wale wanaochukua maamuzi mazuri ndo ambao wana maisha mazuri. Yaani ukiona maisha yako ni mabaya, ujue kwamba ni matokeo, ni maamuzi mabaya unayoyachukua. Mungu akusaidie uwe unachukua maamuzi mazuri na maisha yako yatakuwa mazuri. Ukizingatia mambo matano, nikwambie utakuwa unachukua maamuzi mazuri na maisha yako kila siku yatakuwa mazuri, yatakuwa ya furaha, yatakuwa ya baraka. Na mimi ninakutangazia baraka, ninakutangazia furaha katika maisha yako, ninakutangazia mafanikio, ninakutangazia kuinuliwa, ninakutangazia uwe kichwa, ninakutangazia kwamba uwe mwenye amani na furaha na kicheko kila siku za maisha yako, sababu umesikia ufunuo wa Mungu na maamuzi utakayoyachukua yatakuwa sahihi katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki. Amen.